Asante sana. Naitwa Tuliesta Mwambapa, ni mkurugenzi mtendaji wa CRDB Bank Foundation, foundation ambayo ndiyo inaendesha mashindano yetu ya CRDB Bank Marathon. Msimu huu tulioanza ni msimu wetu wa tano. Tumeshafanya misimu minne. Kama nilivyoeleza mwanzo ni kwamba msimu wetu wa kwanza tuliuanza mwaka 2020 ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ndiye alikuwa mgeni wetu rasmi, na kipindi kile alikuwa ni makamu wa rais. Lakini pia wakati anakuja katika shughuli yetu ilikuwa ni kipindi ambacho dunia inapita katika mapito magumu sana, ilikuwa kipindi cha COVID-19. Yeye aliamini mawazo yetu kama ilivyo kawaida yake mheshimiwa, ukienda na wazo zuri analibeba, analichukua na akaja akatuanzishia marathon hii. Pale mwanzoni tulianza na watu 4,000 na tuliweza kupata milioni 200 ambazo zote tulizipeleka katika kituo cha moyo cha Jakaya Kikwete pale Muhimbili kwa ajili ya kusaidia matibabu ya watoto wa pale, na tuliweza kuwasaidia watoto 100. Wakati huo tukaambiwa pamoja na kwamba mmewasaidia watoto 100, kuna watoto 500 ambao bado hawajapata usaidizi. Tunafahamu serikali na yenyewe inawekeza sana, lakini tatizo la moyo ni kubwa, na sisi tulikuwa tunalijua, ndio tukajua ukubwa wake. Tukasema tuendelee na shughuli hii, ndipo tukaja msimu wa pili ambapo Mheshimiwa Waziri Mkuu ndiye alitufungulia, na msimu wa pili tukasua kidogo, tukaongeza watu wakawa 5,000 na tukapata milioni 500 ambazo na zenyewe tukazigawa, moja zikaenda kwa wale watoto. Lakini wakati huo pia tukaambiwa kuna changamoto kubwa ya watu ambao wana matatizo ya ugonjwa wa kansa, na tatizo lao kubwa wenzetu ambao wanapata matatizo ya kansa ni kwamba wanatoka Tanzania nzima wanakuja mpaka kwenye kituo chetu cha Ocean Road, wanakuja tu kuomba lini wamuone daktari, alafu anarudi, kama ni Kigoma anarudi Kigoma, kama ni Mwanza anarudi Mwanza. Lakini ujue kwamba huyu ni mgonjwa, ana gharama, na mara nyingi kupata zile namba za simu za madaktari sio rahisi. Kwa hiyo tukachukua baadhi ya fedha tukatengeneza kituo cha kisasa kabisa ambacho mgonjwa ukiwa kokote unapiga simu, unapangiwa daktari, unakuja muda ambao ukija unakutana na daktari. Kwa hiyo ile ya kwenda na kurudi inakuwa imeondoka na inatoa unafuu mkubwa kwa wagonjwa. Tukasema tuchangie hapo. Tukaendelea tena mwaka ambao unafuatia, na wenyewe tuliweza kupata watu 6,000 na tukapata bilioni 1. Na mgeni wetu rasmi alikuwa ni makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango, ambaye yeye mnamfahamu ni mwanauchumi. Akatupa challenge nyingi, akatuuliza maswali mengi, anauliza maswali, nafikiri alikuwa mwalimu, akatuuliza maswali mengi, lakini yale maswali yalitufanya sisi tujiulize vitu vingi kwamba hii sasa marathon imekuwa ni jambo kubwa kitaifa, ni sehemu ambayo tunatumia kuwaelezea Watanzania wengi changamoto zilizoko katika jamii yetu na jinsi ambavyo wanaweza kushiriki katika kutatua tatizo hili, na kwamba haya matatizo sio tunaiachia serikali peke yake, na sisi tuna wajibu wa kusaidia hata kidogo, hata kwa kufanya ile ishu ya kukimbia tu unakuwa umechangia. Sasa wakati huo na wenyewe ndipo tukawa tumesikia changamoto kubwa ambayo wanapata wakina mama wenye ujauzito hatarishi, lakini pia wenye fistula. Na tukaenda CCBRT, mmemwona mkurugenzi wa CCBRT akatupeleka pale. Niwe mkweli, nililia sana mwanzo mwisho. Nilikuta watoto wadogo, unamkuta mtoto wa miaka 12 amekuwa raped, mtoto wa miaka 14 ana ujauzito, na wengine wamepata matatizo makubwa siwezi kuyaelezea hapa, tuko kwenye National TV na jamii imemtenga. Kwa hiyo tukaona hili ni jambo ambalo na sisi tunatakiwa kuingia kuchangia kwa kuwasaidia hawa kina mama kwanza kuweza kuzaa salama, Kupata matibabu kwa matatizo ambayo wameyapata ili waweze kurudi nyumbani, waweze kuwa na shughuli za kwao wenyewe za kiuchumi, then tunawaheshimisha. Na kwa kufanya hivyo pia tunawapa uwezo wa wao kuendelea kujijenga kiuchumi. Kwa hiyo na yenyewe tukaingiza katika programu yetu. Kwa hiyo utaona tukawa na JKCI kwa wale watoto wa moyo, tukaongeza sasa CCBRT, na baadaye tukasema no, tukapanda miti na Ocean Road na yenyewe tunaendelea kuisupport. Kulikuwa kuna challenge, kuna maeneo ambayo maji yanapita kwa wingi yanaharibu mashamba, kuna miti maalum ya kupanda, ndo tukaanza kupanda miti kwa kupitia mikoa yetu kuipendezesha Tanzania. Kwa mwaka unaofuatia ambao ni mwaka jana, tukapata heshima ya kumpata Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi, na yeye tuliweza kupata watu 7,000, na kutokana na tulichochangisha tulipata bilioni 1, na zile fedha tuliweza kuzitumia kwanza kwa wale watoto wa moyo ambao tunaendelea nao kila mwaka, mbili tukaendelea na CCBRT, lakini tatu tukaamua pia kujenga kituo cha mama na mtoto kule Zanzibar. Sasa mwaka huu, mwaka wa 5, tukasema benki ya CRDB kama kundi na CRDB Foundation ni sehemu ya kundi, inabidi tuende sehemu zote ambazo benki yetu inafanya kazi na tuweze pia kutimiza zile ndoto za uchumi wa jumuishi katika jamii yetu, kwamba sasa tuende Burundi, tuende Kongo tunakofanyia kazi, tubaki na hapa Tanzania. Lakini tunachokipata tunafanya nini? Kupitia foundation, kitu kimoja tulichogundua, kwanza tuna vijana wengi ambao wana talent mbalimbali, na sio kila mtu anatakiwa aende kwenye mfumo wa ajira. Mtu anaweza kujiajiri kutokana na talent alionayo na akaajiri na watu wengine. Tumeona wasanii mbalimbali wakifanya, lakini tukagundua kwamba kwenye michezo na kwenyewe tuna nafasi ya kuwasaidia hawa vijana na vijana wengine, kuwasaidia kuwapatia elimu ili na wao waweze kwenda kuwa chachu katika taifa na kuweza kuwasaidia vijana wengine katika ishu ya ajira. Kwa mwaka huu tunategemea kwamba tutapata watu 8,000 na tumejipangia kwamba tupate shilingi bilioni 2, na fedha hizi tutazirudisha tena CCBRT, tutarudisha tena Jakaya Kikwete, taasisi ya moyo, lakini pia tutaziwekeza kwa vijana. Na nafikiri moja ya ambayo tumefanya kuwekeza kubwa ni vijana ambao wanashiriki mbio za Olympic kule Ufaransa. Kwa hiyo tunalipia matumizi yao pale kwenye kambi, lakini pia tunahakikisha wanaenda Ufaransa, wanaiwakilisha nchi yetu na kurudi. Hawa vijana tukiweza kuwatunza na kuwasapoti vizuri, wanaweza kusaidia sana katika kupata ajira kule nje, wakawa watangaza nchi yetu kama Wakenya wenzetu wanavyotangaza, jina letu likawa kubwa na watu hawajui. Nchi yenu inapojulikana ndipo watu wanajenga confidence na kuja kufanya uwekezaji katika nchi yenu. Lakini msipojulikana, wanasema usiyekuwepo usoni na moyoni haupo, kwa hiyo unapotea. Lakini eneo la pili ambalo tunataka kuwekeza katika michezo mingine kama michezo ya mpira. Kuna academy ziko hapa ambazo zitawasaidia wale watoto kukuza vipaji na wao waweze kuweza kujiajiri. Tunaamini kwa kufanya hivyo tutaikuza hii sekta ya michezo, tutawezesha watu wengine kuja kuwekeza katika nchi yetu, lakini pia hawa vijana wao wakipata ajira nje, nyumbani ni nyumbani, watakuja watawekeza nyumbani, wataajiri vijana wenzao, watachangia pato letu la uchumi. Kwa hiyo ombi langu kwa Watanzania wote ni kwamba hata kushiriki basi we toa kidogo, changia 2,000, changia 10,000, milioni 1, milioni 5, kama kampuni milioni 10, zote tunapokea, kwa sababu hili jambo linaenda kugusa vijana wengi sana. Kule wenzetu Kongo, Jamhuri ya Kongo DRC, wao wanajua umuhimu wa michezo, na nafikiri kwa sababu wamekuwa sana Katika industry ya muziki, kwa wanajua jinsi ya kujitangaza. Yaani wao tuliwapa kwamba warejiste watu 2000. Hivi ninavyozungumza wameshafika watu 3000 na makampuni yanachangia kwa sababu wanajua umuhimu wa hili jambo. Lakini wenzetu wa Burundi na wao wamechangamka sana, na kama Mheshimiwa Balozi alivyosema, sisi wa Tanzania ukienda Burundi utashangaa ni kama uko nyumbani. Yaani kama uko Kigoma alafu umesogea kidogo. Kwa hiyo unajisikia tu uko nyumbani, na wenyewe wamelipokea vizuri sana. Kwa hiyo naendelea kuwaomba Watanzania tushiriki kwa pamoja, haijalishi uko wapi, wewe jirejiste, tutakupa tokeni yako ya kujirejista, lakini pia na wewe utakuwa umechangia katika mafanikio ambayo tunaenda kuyapata kwa pamoja.
Labda pengine Datuli, Kongo na Burundi wao wananufaika vipi kwenye huo mgao, lakini pia kwenye vijana hawa ambao mnaenda kuwasupport kwenye michezo, ni kiasi gani ambacho kitaelekezwa sasa kwa hawa vijana?
Asanteni. Okay. Jinsi ambavyo tunafanya, ukijirejista Kongo na Burundi, fedha zinazopatikana Burundi zitatumika Burundi. Na Burundi wao walipata changamoto ya mafuriko, kwa wanaenda kuwasaidia wananchi ili waweze kurudi katika shughuli zao za kilimo, kwa kuwapatia mbegu ili waanze tena kulima na waweze kufaidika, waendelee na maisha yao ya kawaida. Lakini wao Kongo wao watapeleka pia katika huduma za afya kwa fedha ambazo wanazipata kule. Kwa hiyo fedha zikipatikana
Leo hii tunapozindua marathon ya awamu ya 5, tumesikia ripoti nzuri ikielezwa na kiongozi wetu. Amenikabidhi faili limeandikwa top secret. Wakati ananikabidhi faili sikujua nini. Nimemuuliza mwanzoni, Makata mimi nimeliona wakati ukumbini. Hichi ni nini? Akaniambia utakijua ukifika. Lakini kwa ripoti ambayo ameisoma leo, ni kweli iko siri nyingi ya mafanikio ambayo kweli tulikuwa hajawahi kuielezea au kuidadavua kama alivyofanya siku ya leo. Kwa hiyo nakupongeza sana sana Datuli. Benki ya CRDB ilianzisha marathon kwa lengo la kuwaleta watu pamoja ndani na nje ya nchi ya Tanzania ili kuchagiza ustawi wa jamii yetu. Hii ni sehemu ya jitihada zetu za kupanua wigo wa uwekezaji kwa jamii kwa kuboresha maisha ya watu wote, hasa makundi yenye uhitaji. Wakati naanza marathon ilikuwa ni jambo dogo, lakini kwa sababu lengo lake ilikuwa ni zuri, ilipata baraka za watu wote. Kufarijika kwetu ni kwa uwepo wenu na wale wote ambao wameshiriki misimu iliyopita. Maana yake jambo hili limepokelewa sana, kwa maana lengo lake ni zuri sana. Kwa sehemu kubwa CRDB Marathon imekuwa ikijielekeza katika uboreshaji wa afya na mazingira. Tumejielekeza huku tukiamini afya na mazingira ni nguzo muhimu katika maendeleo ya jamii yote duniani. Ripoti iliyowasilishwa na kamanda wa jeshi letu la kusambaza tabasamu imeainisha hapa kwa kiasi gani katika misimu minne iliyopita tulijikita katika kusaidia upasuaji wa watoto wenye matatizo ya moyo, ambapo katika kipindi hicho zaidi ya watoto 300 wamepata huduma hii muhimu kupitia kwenye taasisi yetu ya moyo ya JK Jakaya Kikwete, na hivyo kusambaza tabasamu kwa watoto wetu na familia zao. Lakini pia tumeona namna mbio hizi zilivyofanikisha ujenzi wa kituo cha mawasiliano katika taasisi ya Ocean Road. Tukitambua tatizo la kansa limekuwa kubwa katika jamii yetu, kituo hiki kimechukua jukumu muhimu katika kutoa elimu. Tunafahamu kansa mara nyingi watu wengi huigundua ikisha kuwa imeshashika kasi, lakini madhara yake huwa ni makubwa. Kuwepo kwa kituo hiki pale Ocean Road kinasaidia kwa wale wenye dalili kupata mawazo ya kidaktari, kupiga simu, kuweka appointment na kupunguza changamoto zilizokuwepo. Kwetu kama CRDB tunajivunia sana sana katika hilo. Aidha, kinatoa msaada wa kisaikolojia. Watu wengi ukienda kwa daktari ukiambiwa kwamba tunaona una tatizo kidogo, inaweza ikawa kansa, lakini ngoja chukue kipimo. Mara zote ile wiki ya kusubiri majibu kwa daktari huwa ni tocha kubwa sana. Lakini tumekuwa tukiona watu wanasafiri kutoka Sumbawanga kuja tu Ocean Road kupata aidha kuulizia tu Changamoto. Uwepo wa kituo hiki kinasaidia sana kupunguza changamoto hizo. Kwa upande wa kina mama, takwimu zinaonyesha kuwa kumekuwa na vifo vingi sana kwa kina mama zetu, na hivi kitokana sana sana na kuwa na mimba hatarishi sana. Hii ni changamoto kubwa ambayo kama jamii tunapaswa kushirikiana kwa pamoja kuitatua. Hivyo basi, tukiwa mshirika mkubwa wa serikali yetu, tuiona kila sababu ya kushiriki katika kutoa mchango na kuungana na mpango wa taifa wa maendeleo wa mwaka 2021, 2022, 2025 hadi 2026 kwa kupunguza idadi ya vifo hivyo.